Ni kama unaoona mkono wangu namna hii. Mtume huyu hapa, nabii huyu hapa, mwinjilisti huyu hapa, mchungaji huyu hapa, mwalimu huyu huku. Zinakamilisha huduma tano, ambazo hizi huduma tano zinapaswa kuwapo ndani ya kanisa. Isikilize vizuri: mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Hivi vidole hivi hao watu watano wote au vidole vitano hivi vyote, kila kimoja kina kazi yake. Yaani kila huduma ndani ya kanisa ina kazi yake ya kufanya. Huyu anaweza asiingilie kazi ya huyu ama asiingilie kazi ya huyu, ikiwa huyu yupo na anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo hizi huduma tano zinapaswa kuwapo ndani ya kanisa la mahali pamoja. Yaani hapo ulipo zinatakiwa ziweko huduma tano. Na ndio maana anasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu akiwa jiwe kuu la nini? La pembeni. Sasa hizi huduma tano, nabii, mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Mtume kazi yake ni kuliimarisha kanisa, lakini pia kuanzisha kazi kwa mujibu wa Biblia. Na wale ndivyo wale watu waliokuwa na huduma za kitume walivyoweza kufanya zile kazi. Nabii alikuwa na kazi ya kulionya kanisa, kuonya taifa, lakini pia kuwaonya na kuwaimarisha pia washirika ama waamini, na kulijulisha na kulipatia taarifa muhimu zinazotoka kwa Mungu. Mwinjilisti kazi yake ni kuhubiri Injili, kuwaleta watu kwa Yesu. Ndio maana hapa kuna huduma ya uinjilisti. Kwa mfano wakina Stefano walikuwa na huduma hiyo za uinjilisti, wakina Paulo, wakina Filipo. Kusoma Biblia utaona. Alafu kuna mchungaji. Huyu yeye anachunga. Mungu amempa kazi ya kulichunga kanisa na kulilea. Analichunga, analilea, lakini pia analilisha kundi. Kwa hiyo kazi ya mchungaji ni kulinda kundi na kulilisha katika zile huduma tano. Na mwalimu kazi yake yeye ni kulifundisha kanisa. Sasa ina maana kwamba hawa hawawezi kufundisha kanisani, wanafundisha lakini katika utaratibu wa kiroho na wa kibibilia ambao Biblia imeagiza wafanye. Kwa hiyo unakuta mtume atafanya kazi yake kama mtume, nabii atafanya kazi yake kama nabii, mwinjilisti kazi yake atafanya kama mwinjilisti, mchungaji atafanya kama mchungaji, mwalimu naye atafanya kazi kadri ambavyo position yake ya kufanya kazi ya walimu inamruhusu. Sasa na hawa watu wote wanatakiwa waweko mahali pamoja. Yaani huduma hizi tano zinatakiwa ziweko mahali pamoja. Sasa inatokea hivi. Inawezekana wasiweko watu watano wote, lakini wakawako watu watatu, watumishi wa Mungu watatu ama wawili ama watatu, ambao wana huduma zaidi ya moja. Kwa hiyo inawezekana ukawa ni mchungaji, lakini wakati huo huo ukawa ni mwinjilisti. Inawezekana ukawa ni mtume, lakini wakati huo huo una huduma ya uinjilisti ndani. Na mara nyingi huduma ya kitume, mtu akiwa mtume mara nyingi anaambatana na hivi vitu.
Utume anaweza akaambatana na uinjilisti, akaambatana pia na uchungaji, maana pia ana roho fulani ya kulelea kanisa. Ndio maana anafika mahali anaweza akaanzisha kazi, kazi inapokomaa, alafu anapokuja mchungaji typical, yani mchungaji asilia, alafu yule mchungaji anamkabidhi mchungaji. Wakati mwingine anaweza akamkabidhi mchungaji akaondoka, ama wakati mwingine anaweza akamkabidhi mchungaji na yeye akaendelea kuwekwa hapo. Na hawa wote wanakuwa chini ya mchungaji kwenye kanisa la mahala. Sasa wanakuwa chini ya mchungaji, na ndio maana tunataka mafundisho haya kanisa liweze kuyafahamu ili kusiwe na kuto kuelewana. Mara nyingi kuna